Product idea number 12, guys, baby diapers. Okay guys, kama wewe ni mfuasi wangu wa muda mrefu, basi utafahamu kwamba kuna video niliyoelezea makundi manne ambayo ni ya msingi ambayo unaweza ukafocus nayo kuweza kutengeneza pesa. Kundi ambalo niliongelea la msingi ni kundi la watoto. Moja ya kundi ambalo nilikuwa nimeelezea ni kundi la watoto. So guys, leo nimewaletea idea ambayo unaweza ukadili na watoto ya baby diapers. Hii baby diapers inapatikana China kwa supplier ambayo like ni manufacturer kiwanda kwa shilingi dola 0.04 kwa bei ya jumla kwenye pisi 5,000. So hebu tuende kuona inachukua gharama kiasi gani kuimport hizi diaper to Tanzania and ukaanza biashara yako.
Okay guys, 0.04 ambapo tunauza kwa pisi moja tunazidisha mara 5,000, jumla ni dola 200. Tuzidisha mara 2460 unapata 492,000, yani ni gharama ya kununulia mzigo wako wa pisi 5,000 kule China. Almost CBM ni CBM moja, mzigo na CBM moja. Ukizidisha CBM moja tunasafisha kwa 934,000. Ukijumlisha 492,000 unapata 1,426,000. Ukigawanya kwa 5,000 ina maana pisi moja umepata shilingi 285 kwa hapa Tanzania. Guys, hii ni idea. Kuna design tofauti tofauti za hizi baby diaper kama unavyoziona hapo, ni nyingi tofauti, classic kabisa. Unaweza hata ukatengeneza brand yako mwenyewe, ila unaweza ukaanza kwa hizi pisi 5,000 kwamba kwa kuchukua hizi brand za China, then from there ukatengeneza brand yako mwenyewe very fast. Guys, unaelewa kabisa kwamba hii ni biashara ambayo ni mkataba wako na mtoto yule. Ni watu ambao wanahitaji hizi bidhaa sana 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 kwa siku, wana matumizi zaidi ya 5 kwa siku moja mtoto. Kwa hiyo you can imagine kwamba ni biashara ambayo ni lazima itatoka, ni wewe kutafuta kujua wateja wako ni kina nani. Na of course guys, bei inapungua kutokana na idadi ambayo utachukua. Kwa mfano umechukua pisi 10,000 ni 0.03, au ukichukua hata pisi 100,000 ni 0.01. So you can imagine like ni kiasi gani unahitaji ili kuanzisha biashara ambayo itakupa profit kubwa and ya uhakika kila siku. So follow me for more and bye bye for now.